Nchini Kenya ambako tunaarifiwa kuwa hali ya hatihati inaendelea kushuhudiwa katika mji wa Elburgon, eneo bunge la Molo, jimbo la Nakuru nchini Kenya, ambapo wakazi waliandamana kufuatia mauaji ya mwanaharakati mmoja kuuawa na watu wasiojulikana. Mwandishi wetu mpembuzi yakinifu Nyota Suleiman anaripoti zaidi.
Mji wa Elburgon, eneo bunge la Molo, jimbo la Nakuru, ulikumbwa na sokomoko, wakazi wakifanya maandamano na kukivamia kituo cha polisi cha Elburgon kufuatia mauaji ya mwanaharakati Richard Otieno. Kwa wiki nzima, wakazi wenye hasira walitatiza shughuli za biashara eneo hili wakidai majibu kufuatia mauaji hayo. Mwili wake uligunduliwa nje ya lango la nyumba yake ya kukodi. Washirika wa karibu wanadai kwamba aliripotiwa kupokea vitisho katika siku chache zilizopita.
Tulipokea ujumbe hivi asubuhi kwamba alimepoteza uhai wake kutokana na kushambuliwa na majambazi ama watu ambao hawajajulikana, wakampiga choka ya nyuma ya kichwa na akaweza kuaga.
Watetezi wa haki za kibinadamu katika eneo hili la Nakuru wamekashifu mauaji hayo huku wakivitaka vitengo vya usalama kuwajibika na kuwatia mbaroni waliotekeleza mauaji hayo.
Kijana huyu ni mdogo sana, ako na watoto wadogo, umemkatishia maisha yake. Mtu ambaye yesterday, the whole of yesterday ameshinda na watu, mtu ambaye alikuwa full of life, leo tumempata ako lifeless, huwa akiongea, anajiexpress kwa social media, anakataana na mambo hayo. Alikuwa mmoja ambaye alikuwa ameakusiwa kupanga maandamano ya kuharibu kwa mbunge wetu hapa Molo. So kutoka hiyo time amekuwa threatened, amekuwa akishare screenshots za threats.
Mwenda zake amekuwa mkosoaji mkali wa serikali ya Kenya na mbunge wa eneo hili Kimani Kuria. Hata hivyo, mbunge wa eneo hili tayari amejitokeza na kupinga kuhusika kwa vyovyote na mauaji ya mwenda zake, akiwataka wakazi kuweka amani wakati asasi za usalama zinaendeleza uchunguzi.
Kuna mtu yeyote, whether tunakubaliana naye kisiasa au la, ambaye anafaa kukufa kinyama kama jinsi ambavyo imefanyika. So naomba uchunguzi ufanywe, na sisi kama wananchi wa Molo niwakumbushe maneno kama haya, tunajua mahali ambapo yametupeleka. Wananchi tuweke amani.
Pamoja na kwamba mazingira ya mauaji hayo hayajafahamika, jeshi la polisi katika jimbo la Nakuru linasema kwamba linaendeleza uchunguzi ili kuwakamata waliohusika na mauaji hayo ya kikatili, huku wananchi wakitakiwa kuwa watulivu.
Kwa tunataka kuuliza serikali, vijana wanaelekea wapi? Na sisi kama mawakili tunataka kuuliza ni vijana wangapi watakufa kwa hii mikono ya hii serikali. Kusikia mambo kama hii, kwa sababu sisi wote tumeogopa. Mimi kama wakili nimeogopa, kesho nitashinda, nitasimama na vijana ama kesho nitapatwa kwa mtaro.
Simama na sisi.
Lazima nisimame na
Nikiripotia Swahili Voice kutoka jimbo la Nakuru, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya, jina langu ni Nyota Suleiman.